Mimi huyu.
Jamaa na marafiki walikongamana katika makafani ya hospitali kuu ya Kenyatta baada ya taarifa za kifo cha Profesa Ken Walibora kuthibitishwa. Awali taarifa hizo zilionekana kana kwamba ni ndoto, wengi wakiwa na matumaini kuwa atapatikana akiwa hai.
Hakuchukua simu siku ya Ijumaa. Jumapili nikajaribu, akawa ni mteja. Jana ni mteja, samahani, Jumanne. Sasa hapo wenzangu wakawa wamejaribu, wameanza kumtafuta. Je, Ken yuko wapi? Maana si kawaida yeye kukosa kwenye mtandao au katika simu yake.
Walibora aligongwa na basi Ijumaa asubuhi katika barabara ya Landhies alipokuwa anavuka barabara. Alipelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta alikofariki.
Huyu Ken hakuwa na vitambulisho vyake.
Kifunguo ya gari ndiyo ilipatikana hapo kwa scene, gari aina ya Mercedes Benz. Gari ilishikwa, dereva akaandikisha statement, akaachiliwa on cash bail.
Gari lake bado halijapatikana. Profesa Ken Walibora alikuwa mwandishi tajika wa fasihi kwa uandishi wake kama Nasikia Sauti ya Mama, Upande Mwingine, Kidagaa Kimemwozea, Ndoto ya Amerika na Siku Njema. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais William Ruto wamemsifu Ken kwa umahiri wake wa lugha na azma ya kukuza Kiswahili na matumizi yake nchini. Walibora alipata umaarufu mkubwa katika uandishi wa fasihi kwa riwaya ya Siku Njema mara ilipochapishwa mwaka wa 1996.
Namkumbuka kama mwanzilishi wa kituo cha televisheni cha Nation, haswa haswa kitengo cha Kiswahili. Tulikuwa naye pale. Naweza nikamsema kwamba yeye alikuwa ni mhafidhina, manake hata neno kusema neno mpenzi wa lugha halitoshi. Huyo alikuwa ni mhafidhina wa lugha ya Kiswahili. Alikipenda Kiswahili kwa dhati na alikizungumza kwa ufasaha unaostahili.
Kabla ya kifo chake, Ken alikuwa mkurugenzi wa lugha na mhadhiri wa masuala ya kigeni na diplomasia katika chuo kikuu cha Riara. Mbali na uandishi, Ken Waliaula Walibora alihudumu kama msimamizi wa ubora wa lugha na mtangazaji katika shirika la habari la Nation. Amefariki akiwa na umri wa miaka 56. Mashirima.